Kwa ufupi kwa nini nimefika hapa leo kwa Mtogole. Kwa Mtogole tuliofika leo, tumeiteua kuwa sehemu ambayo tunakuja kuzindulia operesheni yetu maalum inayojulikana kwa jina la TUDHIBITI UCHAFUZI WA MAZINGIRA TUSALIMIKE. Na operesheni hii itaanza tarehe 1 mwezi unaoanza kesho kutwa, mwezi wa 11, na kumalizika tarehe 30 Desemba. Itadumu kwa muda wa miezi miwili. Kwa nini tumeona tufanye operesheni hii? Tumeziona zinanyesha kwa mara moja mvua nyingi, alafu zikaleta mafuriko tuliyoyaona. Hiyo yote inatokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa juzi ile mafuriko mlioyaona ambaye yamesababisha baadhi ya miundombinu, mabarabara, madaraja kuharibika, makazi yetu kuingia mafuriko, kupoteza maisha ya watu pamoja na mali zetu, ndilo chimbuko la kuanzisha operesheni maalumu hii. Kwa nini nasema ni chimbuko? Ni chimbuko kwa sababu ya kwanza, na nyinyi macho yenu yanashuhudia, mtaona kwenye mito, mtaona kumerundikana takataka nyingi, taka ngumu za maplastiki, za matambara, za chupa za maji, kila aina ya takataka. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza kupitia kwa Mtogole, takataka hizo 90% zimewekwa na shughuli za wanadamu. Ni sisi kwenye makazi yetu ndiyo ambao tunazalisha takataka ngumu hizi, vifuu vya nazi. Tunapozizalisha, badala ya kuzikusanya na kuzipeleka kwenye maeneo yaliyotengwa kwa jina maarufu la madampo, tumegeuza mifereji ambayo imejengwa kwa fedha nyingi zenu za walipa kodi, tumegeuza kuwa ndiyo madampo ya kutupa takataka. Wengine wanatupa usiku, wengine ni wale ambao wana tabia hata mchana kweupe tu hajali, anatupa, na mnatupa vifurushi na matambara kwenye mifereji.